Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu wa Kiislam, tunaendelea na darasa zetu maalumu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tunaendelea katika sharti ile ile ya pili ambayo ni sharti ya kubaleghe. Tutazungumza yanayohusu kuhusiana na Ramadhani. Je, Ramadhani ni yote ni faridha moja au katika kila siku ni faridha peke yake? Katika swala hili kuna khilafu kwa watu wenye ilmu, lakini kauli yenye kutegemewa zaidi katika masala haya ni kwamba Ramadhani ni faridha tofauti, yani kila siku moja ni faridha peke yake, inajitosheleza, na kwa dalili ambazo kwa zimethibiti. Miongoni mwa madalili ya kuonesha kwamba Ramadhani kila siku moja ni faridha, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemhalalishia msafiri na mgonjwa kufungua katika mwezi wa Ramadhan, ikisha kuja kulipa zile siku ambazo kuwa wao wamekula tu. Na dalili ya pili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha yule mtu ambaye kuwa alifungua katika mwezi wa Ramadhani kwa kusudi, kwa kumwingilia mke wake, alipe ile siku tu. Na lau ingelikuwa kwamba Ramadhani ni faridha moja tu, yani mwezi mzima ni faridha moja, ingelimwamrisha Mtume aulipe mwezi wote, au kwa uchache ingelimwamrisha alipe zile siku zilizopita kabla ya ile siku ambayo kwa ameiharibu. Dalili ya tatu kwamba usiku wa mwezi wa Ramadhani unakuja kukata hukumu ya funga, sababu usiku mtu haambiwi afunge, halazimishi kufunga, wala hakuna funga ya usiku. Kwa hivyo usiku unakuja kukata ile hukumu ya funga, na inakuwa ni lazima kwamba mtu afungue, tofauti na swala. Swala rakaa zake zote ni faridha moja tu, kwa sababu matendo ya swala yote yameungana kuanzia takbiratul ihram mpaka kutoa salam. Lakini tumetaja masala haya kwa faida, tutaka kujua yani faida ya khilafu hii ambayo kuwa wameitaja wana wachuoni katika masala haya. Faida tutaitaja katika masala matatu. Masala ya kwanza, lau kwamba mtoto atabaleghe katikati ya mwezi wa Ramadhani, ya mathala mwezi 15, mtoto pale akabaleghe pale, fayasumu alhadhira walqadima, atafunga ile iliyopo tare na ile itakayokuja katika masiku ya Ramadhani. Hii kwa kauli kwamba Ramadhani ni faridha moja kila siku. Ama kwa kauli kwamba Ramadhani yote ni faridha moja, itakuja mwajibikia huyu mtoto alipe siku zilizopita katika mwezi wa Ramadhani, hata kama alikuwa mtoto huyu amezifunga. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipozifunga hizi ilikuwa ni sunna kwake, na kutokana kwamba Ramadhani ni faridha moja yote, inabidi kwamba zile ambazo kwa alizifunga hali ya kuwa kwake ni sunna azilipe ili iwe ni fardhi kwake. Ama kwa kauli kwamba kila siku moja ni fardhi, haitomlazimikia kulipa funga zilizopita, kwa sababu hapo yeye hakuwa ni mukallaf, isipokuwa ile siku ambayo kuwa alibaleghe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani atajizuia na kula, ikisha atakuja kuilipa. Tumefahamiana hapo. Ya pili, lau kwamba mshirikina ataslimu katikati ya mwezi, Mwezi 15 mathalan au mwezi 10 tuseme. Kwa hivyo atafunga ile funga iliyopo na zinazokuja. Na kwa kauli kwamba Ramadhani ni faridha moja, itabidi kama vile alivyokuwa mtoto amelazimika alipe zilizopita, na yeye itakuwa vile vile. Lakini kwa kauli kwamba kila siku ni faridha peke yake, na ndio kauli ambayo kuwa ni mu'tamad yenye kutegemewa, hiyo haitomlazimikia yeye kulipa siku zilizopita ambazo kuwa hakuwa Muislamu, isipokuwa tu ile siku ambayo kwa yeye alislimu mchana wake, basi atajizuia na kula, ikisha atakuja kuilipa. Na katika hili Sheikh Saidi anasema kauli ambayo kuwa ni ya jumhuri wanawachuoni, annahu la budda min qada'i dhalika al-yawm, ailipe ile siku ambayo kuwa alislimu mshirikina, kama ilivyokuwa hakuna budi kujizuia ile siku. Yani kama mshirikina ameslimu mchana mathalan, au saa 2 za asubuhi mathalan, tare pale kwamba tayari muda funga ushaingia. Kwa hivyo yeye muda ule atakikana ajizuie mpaka jua lizame, ikisha ile siku aje kuilipa. Na mtoto vile vile kama atabaleghe asubuhi, basi itabidi ajizuie ikisha aje kulipa. Na chengine, nia iliyo lazima katika swala la funga, kwa kauli kwamba Ramadhani ni faridha moja, basi nia moja tu itatosha katika mwanzo wa mwezi. Yani mwanzo wa mwezi akiweka nia ya kufunga mwezi mzima inatosheleza. Ama kwa kauli kwamba kila siku ni faridha, basi ipo kauli kwamba lazima kila siku aweke nia tari, la budda minan niyati li jamii ayamihi, aweke nia kwa siku zake zote, na hiyo inatosheleza kwa ijmaa ya wanawachuoni. Na wengine wameruhusu katika nia mwanzo wa mwezi, yani mwanzo wa mwezi akiweka nia ya kufunga mwezi mzima, maadam nia yake ile hakuikata kwa kufungua, ima kwa safari, ima kwa maradhi, basi hapo itabidi aeke tena nia upya atakapoazimia kufunga mara nyingine. Na hii kauli ya mwisho ndiyo iko akrabu liswabi, wanasema wanachuoni kwamba ndiyo iko karibu zaidi katika usahihi. Kwa hivyo tumeona kwamba khilafu ya kuwa je, Ramadhani ni faridha moja yote ama kila siku ni faridha, khilafu imedhihiri katika hayo ama hivyo vipengele ambavyo kuwa tumevitaja. Kipengele cha mwisho katika hichi, takarrurul kafarati bitakarruri lintihaki lihurmati shahr, yani kujirejea kafara. Ikiwa mtu atarejea kufanya makosa ambayo kuwa yanastahili kufanya kafara katika mwezi wa Ramadhani, kwa kauli kwamba Ramadhani ni faridha moja tu yote, itamtosheleza kafara moja tu kwa siku zote ambazo kuwa yeye amevunja heshima ya mwezi wa Ramadhani. Yani mathalan katika mwezi wa Ramadhani amekula siku 3 bila sababu, au amemwingilia mkewe siku 3 bila sababu katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo kwa kauli kwamba Ramadhani ni faridha moja, basi kafara moja itamtosheleza. Ama kwa kauli kwamba kila siku ni faridha, basi asli an yukaffira kafaratan mughalladha, atoe kafara mughalladha mzito katika kila siku moja ambayo kuwa yeye amevunja heshima katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufunze tusiyoyajua na atujalie kuyafanyia kazi yale tunayoyajua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.